Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wetu, nikualike kwa mara nyingine tena nikiwa na sharafu kubwa leo tunapokutana kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Ni hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Wajibu wangu ni kukuandalia wataalamu hawa na huja hapa studio na kuja kukukumbusha ama kukuelimisha kile ambacho ulikuwa umeghafirika au ulikuwa bado hujakikamata barabara. Leo ni zamu ya Sheikh Suleimani Ibn Abbas Mpingo. Mzee Mpingo maarufu sana, kabatizwa kama shekhe wa kisayansi au shekhe wa sayansi, na hii ni kutokana na maudhui zake nyingi huzisoma au huziwasilisha kwetu akitumia sana sayansi, lakini ni Qur'ani au mambo yaliyomo kwenye Qur'ani, lakini akipita kwenye upitaji wa kisayansi. Na leo mada inasema kompyuta imethibitisha kuwa ala Qur'ani ni muujiza kweli kweli. Sheikh Mpingo, kwanza karibu.
Naam, asante.
Umeadimika baada ya ziara yako ya nchi za nje kwenda Uganda, umekwenda Kenya, umerudi.
Naam, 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 alhamdulillah, asante.
Karibu sana. Kompyuta imethibitisha kwamba Qur'ani ni muujiza.
Naam,
Hata mie nina hamu kutaka kulijua hili. Karibu sana.
asante.
Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayuha al-ikhwa, ndugu wapenzi watazamaji wa television yetu Channel 10, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu. Mada kama alivyosema Sheikh Isa mtangazaji wetu kwamba Qur'ani yathibitisha, kompyuta yathibitisha ya kwamba Qur'ani ni muujiza wa miujiza. Wanasayansi wa karne ya 20 hii na 21, watafiti mbalimbali, wagunduzi mbalimbali, watu wa fani mbalimbali za kiilmu wamejaribu kukifanyia utafiti kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kutaka kujua ya kwamba je, kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwamba je, Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndio ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, na kwamba je, Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu imeongezwa au imepunguzwa?
Sallallahu.
Na je, kwa nini Qur'ani yenyewe ikaja ikasema katika nafsi yake ya kwamba hata kama watajikusanya wanadamu wote na majini wote, hizi ni jamii kuu mbili za viumbe ndani ya dunia, ili wapate kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani, kilichokuwa mfano wa Qur'ani, sio kama Qur'ani, hawatoweza kufanya hivyo hata kama watasaidiana vipi wao kwa wao. Kwa sababu gani kitabu kimeweza kujinasibu namna hii? Kwa hiyo katika tafiti walizozifanya wameweza kutumia vyombo vya kisasa katika teknolojia hizi za karne ya 20 na 21. Wametumia chombo kama vile kompyuta katika programu yake ya scanning programming, wakatumia chombo kama vile radiocarbon. Hiki ni chombo ambacho wanapima maada yoyote ile wapate kujua ukale wake kwamba ina umri gani, kama vile mfupa au ngozi, chuma, ubao na kadhalika na kadhalika.
Katika tafiti zilizokuja kufanywa, wamekuja kuona ya kwamba kitabu hiki, moja katika ulinzi aliyouweka mwenye kitabu chake ndani ya kitabu chake, ametumia fani ya kiilmu ya kimahesabu. Qur'ani inakuwa ndio kitabu cha mwisho, hakiji tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kwa hiyo inatakiwa kiwaongoze viumbe toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kitabu kinatakiwa kibakie katika usahihi wake, ukweli wake, uthibiti wake na umwanzo wake, na kibakie na ile lugha mama iliyoteremshiwa, ile lugha ya Kiarabu, ile ndio Qur'ani. Na kitabu vile pia kinatakiwa kibakie katika version moja, toleo moja tu, na ndiyo maana dunia mzima Waislamu wote duniani wanasoma Qur'ani moja tu. Katika tafiti walizokuja kufanya, pamoja na ulinzi mwingi uliowekwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 15, Suratul Hijri aya 9, anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha haya na hakika sisi ndiyo tutakayoyalinda mawaidha haya. Hii ni ahadi inayopatikana ya Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Atakapoisoma mtu ile Qur'ani yeye mwenyewe kupitia macho yake mawili, utashi wake, ubinadamu wake, akili yake, moyo wake, atakuja kukubali ya kwamba kweli Qur'ani ni muujiza wa miujiza na ni kitabu ambacho hakuna kiumbe anayeweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani. Qur'ani yenyewe katika sura ya 17 Bani Israili katika aya 88 Qur'ani ikasema, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, sema uwaambie, hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na jamii yote ya majini ili wapate kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, basi wala hawatoweza kufanya hivyo, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Wakaiingiza aya hii ndani ya kompyuta katika programu yao hiyo ya scanning programming. Wakaiuliza kwamba kwa nini kitabu hiki kimekuwa na majigambo namna hii? Maana yake ni kama vile kusema nyinyi watu wote muliokuwepo hapa, hata kama mukisimama kupigana na mimi hamtoniweza, nitawapiga. Ni lazima watajiuliza ya kwamba mtu huyu ana nguvu kubwa za kiasi gani. Sasa hapa Qur'ani inawatangazia jamii zote kuu mbili katika dunia ya kwamba hata kama watajikusanya ili wapate kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani, basi hawatoweza kufanya hivyo, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Wakauliza ni kwa sababu gani? Wakajibiwa ya kwamba ili waweze kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani, sharti la kwanza linalotakiwa, idadi ya watu katika dunia inatakiwa iwe ni 626 septillion. Hii ndio sharti la kwanza.
Rudia hapo kidogo.
Ili waweze kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani, sharti la kwanza linalotakiwa, idadi ya watu katika dunia inatakiwa iwe ni 626 septillion. Zile septilioni zinatakiwa ziwe 626, na septilioni moja inavyoandikwa inaandikwa moja, alafu zile sefuri tatu ziwe mafungu manane, ndio septilioni moja. Sasa ziwe 626, idadi ya watu kwanza katika dunia iwe hivyo.
Na mpaka sasa hivi watu wote tuliopo katika dunia hata ile septilioni moja hatujafika. Watu wote katika dunia tunakadiriwa kuwa tuko bilioni 7 na nukta hivi na point na point hivi, bilioni 7
Bilioni 7. Trilioni bado. Tutoke kwenye bilioni tuende kwenye trilioni, tuje kwenye subtrilioni.
hatujafika ile moja tu, septilioni moja hatujafika, na zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Pili, ikasemwa ya kwamba inatakiwa ipatikane sehemu moja ya 626, bimaana watu wote katika nambari hiyo katika dunia asitokee hata mmoja akawa mwenda wazimu kwanza, alafu akawa watu wote hao wanatakiwa wawe mabingwa wa uandishi, ni wasomi, alafu wapige kura wamtafute mtu mmoja atakayewazidi watu wote hao, ndio ile sehemu moja ya 626 septilion. Huyo ndiye ataweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani. Lakini kwa kuwa masharti yote hayo hayapo na hayajatimizwa na hayataweza kutimizwa, ndiyo maana Qur'ani imekuwa na majigambo, ikazungumza kinaga ubaga bila ya kuogopa, la yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Hili ni moja katika tafiti zilizofanywa za kisayansi katika kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Pili, wamekuja kugundua ya kwamba kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim hakijawahi kupatikana kitabu ndani ya ulimwengu huu kama ilivyo Qur'ani, jinsi ilivyopangiliwa katika mipangilio ya kimahesabu ya hali ya juu sana. Hakijawahi kutokea na hakitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Tatu, wakaja wakajua ya kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, na hili limekuja kuthibiti katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham. Hapa Birmingham ndiyo mahali ambapo nyaraka zile za kale ndio zinahifadhiwa hapa, na kila baada ya muda fulani wataalamu wanaunda timu maalum kuzipitia zile nyaraka, kuzikagua na kuziweka vizuri ili zipate kudumu kwa muda mrefu sana, zije kushuhudiwa na vizazi vitakavyokuja. Ghafla wakakutana na kitabu ambacho karatasi zake ni ngozi ya mnyama. Kitabu hiki kiliwastaajabisha sana. Ile pangapangua ikasimamishwa, ikaundwa tume ya uchunguzi ya utafiti kukichunguza kitabu kile. Kitabu hiki ni kitabu gani na kina umri gani, na ile ngozi ya yule mnyama iliyotumika kama karatasi ya kuandikia maandishi yaliyoandikwa katika ya kitabu kile, mnyama huyu ni mnyama gani na aliishi kati ya mwaka gani? Ikaundwa tume, mkurugenzi wa utafiti ni Profesa Susan Waugh. Huyu ni msomi mwanamama, anatoka chuo kikuu cha Uingereza Oxford, akisaidiwa na Profesa David Thomas, akisaidiwa na Dr. Muhammad Isa Waile, huyu anatoka Birmingham, na wataalamu wengine. Kwanza wanataka kujua ngozi ya mnyama huyu ni mnyama gani. Wametumia kipimo hiki radiocarbon, wakaweza kujua kwamba ni mnyama ngamia. Aliishi kati ya mwaka gani? Wakaja wakaona ya kwamba aliishi kati ya mwaka wa 568 AD mpaka mwaka wa 645 AD. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwaka wa 570 AD na amekuja kufa mwaka wa 633 AD, wastani wa miaka 63 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakagundua ya kwamba mnyama huyu, ngamia huyu alikuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakaja wakafanya tafiti sasa, je, haya maandishi yaliyoandikwa ni maandishi gani? Wakagundua ya kwamba ni maneno ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Wakaichukua Qur'ani hii katika matbaha haya ya sasa ya karne ya 20 na 21 na ile ya karne ya 7 wakaziingiza katika kompyuta, alafu wakaiuliza kwamba je, kuna tofauti yoyote kati ya Qur'ani hii iliyoandikwa karne ya 7 na hii ya karne ya 20 na 21? Wakajibiwa ya kwamba hakuna tofauti yoyote, hii ndiyo hii na hii ndiyo hii, na hakuna tofauti hata ya herufi moja. Mkurugenzi wa utafiti Professor Susan Wall, vyombo vya habari viko nje ya jengo, wanasubiria sasa wapate taarifa. Sasa
Mwaka gani hiyo?
hii imefanyika kama miaka 4 iliyopita kutokea sasa. Hii imefanyika, naam, katika chuo kikuu cha Uingereza Birmingham.
Lakini tunazungumzia 22 hiyo.
Kwa hiyo hapa alipotoka nje, vyombo vya habari kama vile BBC, Sky News, CNN International na wengineo, watu wa matelevision, maredio, magazeti, akasema huu ndio ushindi mkubwa kwa umma wa Kiislamu, kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndio ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7. Na hawa wazungu hawa wangekuwa wao ndio watu wa kwanza kusema ya kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu sio, kwa sababu nyaraka nyingi za karne ya 7 wanazo katika chuo kikuu cha Cadbury. Hapa panahifadhiwa pia nyaraka nyingi za karne ya 7, ni Uingereza, katika vimehifadhiwa pale nyaraka nyingi zipo zinapatikana pia za Qur'ani za karne ya 7.
Karbala wapi? Karachi, Uingereza hiyo.
Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa kuhusu kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Pia ikumbukwe ya kwamba Qur'ani haikuteremshwa yote kwa mara moja. Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo, sura zake na aya zake, kulingana na mahitaji ya kazi ya utume ya Mtume sala sallama na masali yaliyokuwa yanaulizwa Mtume sala sallama na matukio yaliyokuwa yanatokea. Qur'ani ikawa inateremka kujibu hayo yote na kueleza hayo yote. Alafu ikaja ile Qur'ani ikakusanywa yote na kuwa katika kitabu kimoja kama hivi unavyoiona ilivyo Qur'ani, ikiwa na sura 114, ikiwa na juzuu 30. Qur'ani ina aya 6236 ikiwa na jumla ya maneno 76,440, na katika zile alfabeti zake zile Qur'ani ambazo zipo 28 katika mchanganyiko wa kuweza kuziandika sura 114, jumla ya herufi zote zipo 322,373 ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na ni kitabu ambacho kipo katika version moja tu, toleo moja tu Qur'ani, na ile lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu ipo inapatikana. Ile ndiyo Qur'ani na ndiyo utukufu wa Qur'ani. Na ile pia inakuwa ni moja katika ulinzi wa kuilinda Qur'ani. Ukiipotosha Qur'ani kupitia tafsiri yako Sheikh Isa, watu kwa dakika moja tu wakirejea katika Qur'ani katika lugha mama watakuambia umeipotosha Qur'ani, aidha kwa kutokujua au kwa makusudi. Watakwambia kwamba tafsiri yako hatuikubali. Kwa hiyo ile lugha mama ya Qur'ani pia inakuwa ni moja katika namna ya ulinzi wa kuilinda Qur'ani. Vitabu vyote vile vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili, Na vinginevyo leo huwezi ukavipata katika lugha zake mama zilivyoteremshiwa, isipokuwa ni Qur'ani tu peke yake. Huu ndio utukufu wa Qur'ani. Qur'ani imeteremka kwa muda wa miaka 23, ikakusanywa ikawa katika kitabu kimoja. Katika tafiti zilivyofanywa, wamekuja kugundua ya kwamba kitabu hiki katika kuandikwa kwake na kupangiliwa kwake na kuhifadhiwa kwake, katika ile fani ya hisabati aliyoitumia, ametumia nambari 19 katika uzidisho wa sura za Qur'ani, aya za Qur'ani, maneno ya Qur'ani na herufi za Qur'ani. Ametumia nambari 19 katika uzidisho wake na mgawanyo wake. Kwa mfano, sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Suratul Alaq. Hii ndiyo sura ya kwanza iliyokuja kufungua mlango wa kuteremshwa kwa ile Qur'ani katika mgongo wa ardhi. Katika zile aya 5 zilizomo ndani ya Suratul Alaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Ghari al-Hira, al-Jabal al-Hira, imeanza na maneno Bismillahir Rahmanir Rahim. Yakihesabiwa maneno yote katika hili neno Bismillahir Rahmanir Rahim, jumla ya herufi zote zinakuwa zipo 19, 19 Arabic letters. Lile neno Bismillahir Rahmanir Rahim lina herufi 19, ambalo katika lugha ya Kiswahili tafsiri yake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
19.
Nambari ya utambuzi aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, ameitumia nambari 19 katika sura ya 74, Surat Al-Mudaththir, aya ya 30, akaenda akasema alaiha 19. Hii inakuwa ndiyo code number and interlocking system based on number 19. Inakuwa ndiyo password ya Qurani. Kuna milango, hata hiyo simu yako hapo Sheikh Isa, unaweza ukaifunga kwa kutumia namba. Hiyo ndo namba yako ya siri ya kufungia na kufungulia. Mtu mwingine hawezi akaifungua au akaifunga. Kwa hiyo Qur'ani nayo pia Mwenyezi Mungu ameweka namba yake, password yake, nambari ya siri ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, ameitumia nambari 19. Suratul Alaq ilikuwa ndiyo ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sura hii imekwenda kupangwa katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Ile sura iliyokuwa ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam imekwenda kupangwa ndani ya mashafu, imekuwa ni sura.
Sasa mimi nikuulize hapo, kama sitakuwa na haraka, pengine sijui ndio ulikuwa unaelekea huko huko au hili la kwangu mimi itapata majibu.
Naam. Naam.
Tunakwenda mapumziko, lakini ni vizuri ukajiandaa na swali ili ukirudi njoo na majibu yake.
Naam. Naam. Inshallah.
Hapo umedokeza kitu kwamba sura ya kwanza kuteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suratu Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi, mpaka mwisho wake.
Naam. Naam. Alladhi khalaqa. Naam.
Lakini kwenye mpango wa kwenye kitabu sasa, kwa maana ya msahafuni, imekuwa ni sura ya 96.
Naam. Msahafu. Naam. 96.
Swali langu,
Naam. Naam.
nani aliyepanga panga huu mpango huu kwamba hii iwe sura ya kwanza, hii iwe sura ya pili, hii, na kwa nini bei yake asingalizipanga huyo aliyeamua kupanga, asingalizipanga kwamba ya kwanza hii ikaenda ije huku huku, ya kwanza si tunaona Bakara, unaona bwana Fatha ikaja Bakara, hivyo.
Naam. Fatha. Naam. Naam.
Kwa nini huku nako isiwe hivyo?
Naam.
Umeelewa maswali yangu hayo mtazamaji?
Nimekuelewa.
Leo tuko na Sheikh Mpingo. Sheikh Mpingo mimi wala hata simuelewagi kabisa. Yaani akianzaga sayansi zake hapa basi ninabaki bumbu namtazama tu. Lakini kwa sababu Nasoma nikitoka hapa ninayaokota. Bila shaka nawe mtazamaji utaungana na mimi. Kwa kweli anatupa kitu kizuri sana, anatupa darasa kubwa sana, anatupa mafundisho makubwa. Nimekuwa namfuatilia mimi pamoja nawe bila shaka tangu ametupa somo lake la kwanza kabisa, madhara ya zinaa kisayansi. Nimekuwa namfuatilia sana na kwa kweli namsoma vizuri sana. Leo amekuja akituambia kompyuta imethibitisha kwamba Qur'ani ni moja kati ya miujiza mikubwa. Hebu tupate mapumziko, tukirudi tuje tumalizie ngwe yetu ya pili na ni ya mwisho katika kipindi chetu hii leo.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ, X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10 _Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilicho bora kabisa.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tungali nawe kwa takribani saa nzima hapa studioni tukiangalia kompyuta namna inavyothibitisha miujiza ya Qur'an. Na tunaye Sheikh Mpingo, mzee wa sayansi, akitupitisha hilo. Unalikumbuka swali langu? Tena moja kwa moja nikukumbushe.
Nalikumbuka. Hapana, usinikumbushe, nayakumbuka, lakini naona kama umewahi kuniuliza.
Aha. Nimewahi, nimedandia gari kwa mbele.
Naam. Kwa hiyo nitakwambia haya, hilo swali lako nitakwambia hapa sasa, nalijibu mahali pake.
Ndo pahala pake. Hebu twende.
Naam.
Ulikuwa unazungumzia Suratu Alaq.
Surat Al-Alaq ilikuwa ndiyo ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile aya zake tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq. Lakini katika kwenda kupangwa hii sura ndani ya mashafu, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Sura iliyokwenda kupangwa kuwa ni ya kwanza kwenye mashafu, Suratul Fatiha, ilikuwa ni ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya kwanza.
Sura ya 5.
Ilikuwa ni ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Fatiha.
Sura gani? Sura Fatiha.
Fatiha, na ndio sura ya kwanza kuteremka yote ikiwa mzima, ndio imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya kwanza. Ile iliyokuwa ya kwanza imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 96. Sura iliyokwenda kupangwa kuwa ni ya mwisho ya 114, Surati Nasi, ilikuwa ni ya nambari 21 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya mwisho.
Ya mwisho kabisa
Sura iliyokuwa ya mwisho kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Surati Nasri, ndio yenye nambari yake ya 114, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 110.
kushuka 110. Sawa sawa.
Na kumi. Naam. Sasa hapa nimetoa tu kwa ufupi hivi ni kuonyeshe ule muujiza wa Qurani. Sasa ile Suratul Alaqi ilikuwa ni ya kwanza kumteremkia Mtume, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 96. Suratul Alaqi ina aya 19. Suratul Alaqi ukiihesabu kutokea nyuma ya mashafu katika Surati Nasi mpaka pale ilipo inakuwa pia ni ya 19.
Rudia kwanza kipande hicho. Rudia kwanza.
Suratul Alaqi ilikuwa ndio sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ehe.
Imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96.
Ya 96. Naam.
Sura iliyokwenda kupangwa katika mashafu kuwa ni ya kwanza, Suratul Fatiha, ilikuwa ni ya tano ile kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio imekwenda kuwekwa kuwa ya kwanza.
Ya kwanza.
Na ile sura iliyokwenda kuwekwa katika mashafu Kuwa ni ya 114 ya mwisho, Surati Nasi ilikuwa ni ya 21 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sura iliyokuwa ya 114 ya mwisho kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Surati Nasri, imekuja kupangwa imekuwa ni ya 110.
Mm. Imekwenda kuwekwa. Mm.
Sasa Suratul Alaqi
Mm. Mm.
ina aya 19.
Mm.
Ukihesabu kutokea nyuma ya mashafu mpaka pale ilipo inakuwa pia ni ya 19.
Mm. 9. Mm.
Aya tano za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Ghari al-Hira zina maneno 19, 19 words,
Mm. Mm. 19. Words.
zenye jumla ya herufi 76, 76 Arabic letters.
Mm. Mm.
Maana yake 19 mara 4 76. 76 ukiigawanya kwa 4 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu.
Eh.
Sura yote ile Suratul Alaqi ina herufi 285.
Mm. Mm.
Maana yake 19 mara 15 285.
Mm. Mm.
285 ukiigawanya kwa 15 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Qur'ani yote ina sura 114.
Mm.
Maana yake 19 mara 15, 19 mara 6, 114. 114 ukiigawanya kwa 6 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu.
Mm.
Mara ya pili alipokuja Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimteremshia Suratul Qalami.
Mm.
Imechukuliwa imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni ya 68.
Mm.
Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Ukihesabu maneno yote jumla yake yanakuwa yako 38. Maana yake 19 mara 2 38.
Mm.
38 ukiigawanya kwa 2 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu.
Mm.
Mara kupangwa katika mashafu imekuwa ni sura ya 73. Aliteremshiwa aya ya kwanza mpaka aya ya 10.
Mm.
Ukihesabu maneno yote yanakuwa yapo 57. Maana yake 19 mara 3 57. 57 ukiigawanya kwa 3 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu.
Mm.
Mara ya nne alipokuja Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Mudaththir. Imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 74. Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya ya 30. Ajabu ni kwamba katika ile aya ya 30 Qur'ani inaenda kusema alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19.
10. 19.
Hii inakuwa ndiyo code number and interlocking system based on number 19. Ndio inakuwa ndio password yake.
Mm.
Sasa umeniuliza kwa nini sura za Qur'ani hazikupangwa katika mashaf.
Ngoja, ngoja kabla hujajibu hilo, nimepata kitu kingine hapo.
Naam.
19 19 19 19. Usicheke, lakini ndo nauliza.
Naam. Naam.
Kwa sababu tumeona hapa code number ya Qur'ani ni 19 19.
Naam.
Kuna uhusiano wowote na COVID-19?
Ili nitakuja kulieleza.
Ala, lipo.
Nitakuja kulieleza mbele kidogo.
Haya, twende rudi kwenye swali langu.
Inshallah. Umeniuliza ya kwamba kwa nini sura za Qur'ani hazikupangwa katika mashafu kama zilivyoteremshwa katika nambari zake.
Kwa nini? Mm. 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 Naam.
Kwa hiyo hapa tunagundua kwamba kuna nambari za kupangwa zile sura ndani ya mashafu na kuna nambari za kuteremshwa zile sura kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa nilikuwa ninapenda nichukue sura tano tu katika nambari ya kuteremshwa na kupangwa.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Suratul Alaq ilikuwa ndiyo ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 96.
Mm.
Suratul Qalami ilikuwa ni ya pili kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 68.
Mm. Mm.
Sura ya tatu kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Muzammil, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 73.
Mm. Mm.
Sura ya nne kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Mudaththir, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 74. Sura ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Fatiha, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya kwanza.
Mm.
Sasa nachukua tena sura tano katika nambari ya kupangwa na kuteremshwa.
Mm.
Suratul Fatiha ilikuwa ni sura ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ndio ya kwanza.
Mm.
Suratul Baqara ilikuwa ni sura ya 87 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya pili.
Mm. Ya pili, naam.
Suratul Al-Imrani imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya tatu, ilikuwa ni sura ya 89 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya tatu.
Mm.
Surati Nisa imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ndio sura ya nne, ilikuwa ni sura ya 92 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya nne.
Mm.
Suratul Maida imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya tano katika mashafu, ilikuwa ni sura ya 112 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya tano. Sasa hapa ukiangalia unakuja kukuta ya kwamba sura zote zilizoteremshwa mwanzo zimekwenda kupangwa mwisho, isipokuwa Suratul Fatiha tu ndio imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya kwanza, na zile zilizoteremshwa mwisho zimekwenda kupangwa mwanzo.
Mm. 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 Ya kwanza. Mwanzo. Mm.
Katika Qur'ani, katika sura 114 ni sura mbili tu ambazo hazikuhamishwa katika nambari zake za uteremsho, naam, na ya kupangwa ni mbili tu, lakini zote zimehamishwa katika nambari zake za uteremsho zikaenda kuwekwa katika nambari za kupangwa.
Zibaki pale pale. Mm. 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 Mm.
Sura ya 82, Suratul Al-Infitari, ilikuwa ni sura ya 82, na katika mashafu imeenda kupangwa hivyo hivyo, imekuwa ni ya 82.
Mm. Mm.
Pamoja na surati Swadi ilikuwa ni sura ya 38 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa, imekuwa hivyo hivyo ya 38.
Mm.
Kwa hiyo ni sura mbili tu.
Mm.
Sasa tutakuja kuona sasa ubingwa wa mahesabu, kwa nini sura zote zilihamishwa katika nambari zake za uteremsho zikaenda kuwekwa katika nambari za kupangwa, au kwa nini Qur'ani zile sura zilivyoteremka sivyo zilivyopangwa katika kitabu, na kwa nini sura hizi mbili tu ndo zikabakishwa katika nambari zake za uteremsho na nambari zake za kupangwa.
Mm.
Tutakuja kuona hapa sasa. Sasa hapa ndio utakuja kuona ile password ya nambari 19 ndio alikuwa anaweka.
Mm. Mm.
Sababu ya kwanza ilikuwa kitabu chake anakiepusha na mpangilio wa kibinadamu.
Mm.
Mpangilio wa kibinadamu unakuwaje?
Mm.
Kitu kilichokuwa cha kwanza kwake mwanadamu anakiita cha kwanza, na kwenda kukipanga pia anakipanga kuwa ni cha kwanza.
Mm. Mm.
Jambo hili lipo katika silka yake mwanadamu, katika ubinadamu wake, katika utashi wake, mwanadamu yuko hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Na kile kilichokuwa cha mwisho kwake anakwenda kukiweka mwisho na anakiita cha mwisho.
Mm.
Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Vikusanye vitabu vipatavyo 100 vya aina mbalimbali, viweke hapo, alafu uifunue na Qurani nayo. Katika sura ya kwanza anza kusoma tu vitabu vyote hivyo, unakuja kugundua kwamba ile sura iliyosemwa ya kwanza ndio kilichokuwa cha kwanza kwake yule mwandishi kukiandika, na ile stori yenyewe ndio inakuwa ndio ya mwanzo, inaanzia pale.
Mm. Mm.
Na ukifunua kule mwisho, ile sura ya mwisho ile ndio utakuta ndio mwisho wa stori yenyewe, imekwenda kuwekwa mwisho, na pale ndio mwisho anapoishilia na ile stori yake anayoieleza.
Mm. Mm.
Ile ya kwanza ameenda kuiweka mwanzo, ameita ya kwanza. Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Qur'ani zile sura kupangwa ndani ya mashafu, jukumu hili ni la kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia yule malaika Jibrilu alayhi salatu wassalamu aliyekuwa anamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa ilikuwa Qur'ani inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Kitabu hiki kitakatifu Hakina hata chembe ya namna yoyote ile katika namna yoyote ile ya kibinadamu katika Qur'ani hakuna.
Mm.
Ni kitabu cha aina ya peke yake, muundo wake
Mm. Kwa hiyo upangaji huu aliyepanga ni Mungu.
ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia yule Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam.
Jibril. Oh.
Alikuwa anamsomea yule Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa anamwambia kwamba aya hii kaiunganishe na aya fulani zilizoteremka siku fulani, ndio inakuwa sura moja. Kwa mfano Suratul Alaq iliteremka kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5.
Mm. Mm.
Kuanzia aya ya 6 ina aya 19 hii.
Mm.
Hizi zilizobakia zote ziliteremka siku nyingine na kwa tukio lingine na mahali pengine.
Mm. Mm.
Akaambiwa kwamba haya, chukua sasa hizi aya 5 na hizi uzichanganye pamoja, ndio inakuwa sura moja. Kwa hiyo sura zote za Qur'ani ilikuwa ndio hivyo. Alafu ikasomwa ile Qur'ani katika mpangilio huu ilivyopangwa katika ile Qur'ani, na Mtume sala salama katika alivyowasomea wale waandishi na wao wakaiandika kama walivyosomewa.
Mm.
Na ndiyo maana unakuja kukuta ya kwamba ile surati Tauba haina bismillah katika kusomwa, nayo ilikuwa hivyo hivyo, na wao hawakuiandika bismillah.
Mm. Mm.
Na hili utakuja kuona ya kwamba kompyuta ilikuja ikathibitisha ya kwamba katika Qur'ani kuna sura moja haina bismillah, lakini kuna sura moja pia katika Qur'ani ina bismillah mbili.
Mm. Mm.
Je, hii inakuwaje?
Mm.
Ilikuja ikaonyesha hikma yake na kuonyesha kwamba mpangilio huu ni wa hali ya juu.
Mm.
Sababu ya pili ya Qur'ani sura zake kutokupangwa kama zilivyoteremshwa, ilikuwa Qur'ani inafundisha fani ya uandishi wa vitabu,
Mm. Mm.
kwamba kitabu lazima kiwe na introduction, mukaddima, utangulizi, dibaji.
Mm. Mm.
Na dibaji linakaa mwanzo wa kitabu, halikai mwisho wa kitabu.
Mm.
Na katika dibaji mwandishi wa kitabu anayakusanya yote aliyoyaeleza katika kitabu chake, anayafupisha, anayaweka kwenye dibaji.
Mm. Mm.
Msomaji anapokuja kusoma tu pale dibaji katika kile kitabu, ameshapata mwangaza wa kujua ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki amekusudia nini kutueleza.
Kwani Shempingo Mtume anaondoka kwani msahafu ulishakuwepo?
Naam, hilo tutakuja kulieleza.
Mm.
Tunaweza kusema kwamba ulikuwepo, si Qur'ani yote ilikuwa imeteremshwa na ilikuwa tayari imeshasomwa mbele ya masahaba, na masahaba wengine walikuwa tayari wamekwisha andika, alafu na Qur'ani yenyewe imejieleza kwamba ni kitabu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hata kama wao walikuwa kwamba wamehifadhi ile Qur'ani, lakini Qur'ani ni kitabu, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina.
Mm. Mm. Mm.
Imejieleza Qur'ani katika nafsi yake kwamba Qur'ani ni nini?
Nishajielewa. Mm. Mm.
Ni kitabu.
Ita. Mm.
Sasa unakuja kukuta ya kwamba katika sura 114 ni Suratul Fatiha peke yake ndiyo iliyoweza kuzikusanya zile sura zote 113 ikazieleza ndani ya sura moja tu, pamoja na ufupi wake.
Sura moja tu.
Sura zote 113 zimekusanywa, maudhui yake yote yamekuja kuelezwa katika Suratul Fatiha, pamoja na ufupi wake unaoona na udogo wake.
Mm. Mm. Mm.
Na hili Mwenyezi Mungu amelieleza katika Qur'ani katika sura ya 15, Suratul Hijri aya 87, anamwambia Mtume, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, hakika wewe Mtume tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati, wal Qur'an al-azim, na tumekupa Qur'an tukufu.
Mm.
Kwani Suratul Fatiha sio Qur'an?
Sio Qurani.
Ni Qur'ani.
Eh.
Kwa nini imevuliwa katika zile sura 114 ikatajwa peke yake na zile 113 zikatajwa peke yake?
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu hii ndio sura pekee iliyoweza kuzikusanya sura zote zile ikazieleza ndani ya sura moja. Kwa hiyo sura hii ikastahiki lazima ikae ya kwanza, ndio maana imeitwa Al-Fatiha, utangulizi, Dibaji, introduction ya Qurani iko hapa yote,
Mm. Iko hapo, na hiyo usiposoma kwenye swala, swala haipo.
haipo. Kwa hiyo hizi ni sababu chache ambazo nimezitaja ya zile sura za Qurani, kwa nini hazikupangwa katika mashafu kama zilivyoteremshwa katika nambari zake. Hizi ni sababu, ziko sababu karibu 10, lakini muda unakuwa haututoshi. Katika Qurani kuna sura tumesema zipo 114. Sura zote zimeanza na bismillahi isipokuwa ile sura Tauba tu ndio haina bismillah.
Kwa nini?
Unakuja kukuta ya kwamba lile neno bismillahi rahmani rahimu tumesema lina herufi 19, 19 Arabic letters. Lile neno bismillahi rahmani rahimu limejengeka na maneno manne: bismi, Allahu, arrahman, arrahim, maneno manne. Basi yale maneno manne nayo pia yanapatikana katika uzidisho na mgawanyo wa nambari 19, katika uzidisho na mgawanyo wa nambari 19 katika kuithibitisha Qurani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii inakuwa ndiyo nambari ya utambuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika password yake katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Al-Karim. Lile neno bismi, ismu, maana yake kwa Kiswahili jina, katika Qur'ani mzima limetajwa mara 19.
Eh?
Lile neno ismu kwa Kiswahili jina limetajwa mara 19 katika Qur'ani yote.
Jina.
Allahu, jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika Qur'ani mzima limetajwa mara 2698. Lina idadi maalumu, ukitoa moja tu utajulikana na ukiongeza moja tu utajulikana. Na katika hizo mara 2698 inajulikana katika kila sura na katika kila aya limetajwa mara ngapi. Maana yake 19 mara 142, 2698. 2698 ukiigawanya kwa 142 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Na kule anaenda kusema alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Tumesema kwamba kuna sura moja, sura mbili ambazo hazikuhamishwa katika nambari zake za uteremsho na nambari za kupangwa. Suratul Al-Intifari ilikuwa ni sura ya 82 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja kupangwa hivyo hivyo katika mashafu, imekuwa ni ya 82. Sura hii ina aya 19. Sura hii katika aya yake ya 19 imemalizia na jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amru yaumaidhin lillah.
Lillah.
Katika sura zote 114 za Qurani ni sura hii tu ya 82 Al-Intifari katika aya yake ya 19 ndiyo iliyoweza kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake ya mwisho. Ina aya 19. Katika aya yake ya 19 ikataja wal amru yaumaidhin lillah, amri zote siku hiyo zitakuwa ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lillah.
Imekuwa ni sura ya 82 kumteremkia Mtume na imekwenda kupangwa hivyo hivyo, imekuwa ni ya 82. Ukihesabu kutokea nyuma ya mashafu mpaka hapo ilipo inakuwa pia ni sura ya 32. Ukilihesabu jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokea nyuma ya mashafu katika surati Nasi mpaka ilipo suratul Al-Intifari katika aya yake ya 19, jina hili hapa la Mwenyezi Mungu ndo linakuwa la 19. Angalia mpangilio huo.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Kwa hiyo kwa kutokea nyuma ya mashafu inajulikana ya kwamba Limetajwa mara 19 katika sura gani na sura gani na aya gani na aya gani. Hili ndio linakuwa ni la 19. Sasa tumesema ya kwamba jina tukufu la Mwenyezi Mungu katika mashafu limetajwa mara 2698. Kwa hiyo ukitoa 19 inabakia 2679. Kwa hiyo kutokea mbele ya mashafu katika Suratul Fatiha mpaka ilipo pale Suratul Al-Intifari linakuwa ndio la 2679.
Sheikh Mpingo, mimi nachanganyikiwa hapa.
Na
Nachanganyikiwa, somo hili zuri, somo hili pana, ila muda wa kipindi unakimbia mno, na nina maswali mawili hapa nikuulize.
na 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 na
La kwanza ili nakuuliza kama sitosahau, sijaandika.
ndiyo.
Hivi kuna uhusiano wote na 19 COVID?
Hapana, hilo halina uhusiano wowote.
Ila imekuja tu kwamba COVID imekuja 2019.
Hilo limekuja tu 19, Qurani imeteremshwa karne ya 7.
Haya, la mwisho leo naizungumza 19 kama kodi, lakini niliwahi kusikia kuna mtu anasema kwenye Qur'ani kuna siri ya namba 7.
Naam, naam. Hii tulishapata kuizungumza katika ibada ya hija katika sayansi.
Ala, ni kitu tofauti hapa
Ni kitu tofauti nayo. Vile vile kuna muujiza wa nambari 7 ndani ya Qurani au katika Uislamu.
ya Qur'ani. I say.
Tulizungumza ile ya Alkaaba kwamba wanaizunguka mara 7, Safa na Marwa mara 7, mbingu ziko 7, leo 19.
Mara 7. Leo ni 19. Muda umeisha sana. Taja namba yako dakika moja tu, namba moja tu kwa haraka haraka. Namba yako maarufu sana. Taja ya Tigo kwa haraka haraka.
Nambari yangu ya simu ni 0715 50 88 71.
Mtazamaji, Sheikh Suleiman Ibn Abbas wa Mpingo leo nakupa rasmi uprofesa.
Naam.
Leo, kuanzia leo we profesa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kule Sheikh Obe nimemwambia kompyuta na jina lishakuwa kompyuta. Sasa wewe bwana, kuanzia leo wewe ni profesa. Wewe ni profesa wa ulimwengu wa Kiislamu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nimeshakutawaza profesa. Mtazamaji, leo nimemtawaza Sheikh Mpingo leo rasmi, kuanzia leo ni Profesa Mpingo.
Nashukuru sana.
Leo tulikuwa tunaangalia kompyuta namna ilivyothibitisha miujiza ya Qur'ani. Bila shaka somo ni kubwa. Nimemruhusu ahitaji hiyo namba ya simu kwa sababu muda wa kipindi umekwisha na bado alikuwa ana vitu vingi ambavyo hapa hatujavitaja, na nina foleni kubwa ya mashekhe ambao nataka wajazungumze hapa. Simwahidi kwamba wiki ijayo tutarudi hapa tena, hapana, kwa sababu na foleni kubwa ya mashekhe na wanataka watabaruku watoe vitu vyao. Wewe sasa endeleza somo hili kwa kumuuliza Profesa Mpingo. Ama mimi hapa studioni Geoffrey Magawa anatuambia tuage, tupishe vitu vingine vichukue nafasi yake, atamie katika hilo sina ubishi. Panapo majaliwa yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tutakutana wiki ijayo katika kipindi chetu hiki hiki cha Ulimwengu wa Kiislamu, na ni hapa hapa, muda ni kama wa leo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.